Okay bwana, bibia Aziza anajiona kana kwamba ni mjamzito, kwa hiyo akafanya maamuzi ya kupima mkojo wake kama ni mjamzito, na kweli bana, majibu yametoka kwamba Aziza ana mimba ya bwana mkubwa Devan. Bibia hakuamini na furaha ilianza kutaradadi moyoni mwake, huku akishindwa kabisa kujiamini, huku akishika tumbo lake, kweli na ujauzito wa Devan, nina furaha, nina furaha na siamini. Sema bibia akapanda juu ya kitanda na kuanza kurukaruka. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Hazari anatupiwa lawama ya kwamba hivi ameonekana akifanya mazungumzo na bwana mkubwa Tufan, lakini bwana mkubwa anajitetea akisema kwamba hivi Tufan amepanga kumuua Devan pamoja na bibi Aziza. Kwa kuthibitisha hilo, bwana mkubwa Hazari aliplay sauti ya Tufan ambayo alikuwa akisema kwamba lazima atamuua Devan pamoja na bibi Aziza. Devan kusikia vile, manake Devan tayari alikuwa ameshaumbuka. Kisha Devan akaachwa pale ofisini. Kumbe bana, bibie Beid alimshuhudia Mesut akiwa rekodi, kwa hiyo akaenda kumpa taarifa Hazari kwamba hivi tunafuatilia. Kwa hiyo Hazari alicheza ule mchezo ya kwamba anamrekodi Tufan akisema anataka kumuua bwana mkubwa Devan pamoja na Aziza. Hasa kwa upande wa pili, Aziza kwa kuwa sasa hivi ana furaha ya kwamba ni mjamzito, anampa taarifa Devan na kwamba lazima leo awahi kurudi nyumbani kwa sababu anataka kuandaa chakula cha usiku cha nyumba nzima cha pamoja. Akapigwa simu na Fida na akimwambia bana shemeji, tuko nyumbani kwa Yavuzi. Bibie Aziza hafahamu hili. Bwana mkubwa Devan akamwambia tafadhali nakuomba usimwambie dada yako kwani atakunyonga. Aziza bana, kutokana na ile furaha akampigia mdogo wake Zelia kumpa taarifa kwamba usiku wa leo hapa nyumbani kwa Devan kutakuwa kuna sherehe ndogo, tafadhali nakuomba ufike. Lakini anaambia bana, mama hayupo, hakuna mtu yoyote, wako nyumbani kwa Yavuzi. Hasa kwa upande wa pili, Yavuzi amekuja na mwanasheria fake kuja kumwambia kwamba hivi anaweza akawasaidia kumtoa Jemo gerezani. Hasa kwa upande wa pili, bibi anaulizwa uko wapi? Bibi anasema hivi naelekea shopping kufanya mahitaji madogo madogo. Deva naye akamwambia mimi naelekea nyumbani kwenu kwenda kuwatengenezea kifaa cha kuwekea maji moto, bila ya kujua kwamba Aziza anafuatiliwa bwana mkubwa Tufan. Kumbe yule mwanasheria feki alishapangwa na bwana mkubwa Yavuzi. Kwa hiyo sasa mama Bala pamoja na Fida hawajui nini cha kufanya, wakiamini yale maneno. Huko naye Aziza alimwambia yule dereva aendeshe gari kwa spidi, ila sio spidi sana. Hasa kwa upande wa pili, Hashpit na dada yake wako dukani, wote wanapewa taarifa ya kwamba hivi watu na wananchi wa pale wote hawawataki kuwaona tena hapo dukani. Kwa hiyo mzozo ukaibuka kati ya Nekla pamoja na kakake, kwa sababu Nekla hamtaki kakake hapo dukani na aelewi masuala ya watoto wa kike. Bibi Zelia anapata ugeni kutoka kwa wifi yake pamoja na mama yake mkwe. Bwana mkubwa Yusufu alifika nao hapo kwa ajili waweze kumsaidia Zelia kipindi hiki cha uzazi.